Ni baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ambapo Wakenya waliwachagua viongozi watakaowahudumia kwa miaka 5 ijayo. Sasa maandalizi yamo mbioni kuhakikisha magavana wanakula kiapo. Katika kaunti ya Murang'a, kamati inayoshughulikia kuapishwa kwa gavana mteule Irungu Kang'ata ikisema imeweka mikakati kabambe kuhakikisha shughuli ya kukabidhiwa mamlaka inaendeshwa kwa njia shwari.
Tumekuwa tukikaa kwa hii komiti ili kuweza kuhakikisha kwamba hiyo siku ya tarehe 25 ambayo itakuja itakuwa ni Alhamisi, ambapo tutakuwa Dr. Irungu Kang'ata atakuwa anaapishwa kuwa gavana wa kaunti ya Murang'a. Kwa hivyo hiyo kamati imekuwa ikitayarisha mambo kama hiyo, kutayarisha miradi ambayo tumekuwa tukifanya, ndio akifika ajue kaunti iko wapi, kuangalia rasilimali za kaunti, pia tutakuwa tunampatia mambo kama hayo na mengine mengi. Kwa hivyo
Katika kaunti ya Uasin Gishu, kamati inayoshughulikia kuapishwa kwa gavana mteule Jonathan Chelilim almaarufu Koti Moja ikiashiria kuwa imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha gavana huyo anakabidhiwa mamlaka, wakazi wa kaunti hizo wakiombwa kujitokeza kwa wingi.
Tunaomba wananchi waweze kufika kwa saa ili tuweze ku witness ama tuweze kuwa kushuhudia hiyo sherehe. Baada ya hiyo, huyo gavana mpya atakuwa amekuwa sasa ndiye gavana rasmi, atakuwa amekabidhiwa mamlaka na ataweza kuanza kazi yake kama gavana wa pili wa kaunti yetu ya Uasin Gishu. We have made arrangements to cater for up to 10,000 people to attend that ceremony in Sports Club. We are expecting wageni, tunatarajia senior government officials, chief executive officers wa parastatals, even diplomats, high commissioners and members of the diplomatic corps kuhudhuria hiyo siku pamoja na wananchi wetu pia wale wa Uasin Gishu.
Magavana wateule kote nchini wanatarajiwa kuapishwa kuanzia tarehe 25 mwezi huu.